Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanzishwa na Sheria ya Vyama vya Ushirika namba 6 ya mwaka 2013, ikiwa ni idara inayojitegemea chini ya Wizara ya Kilimo yenye majukumu ya usimamizi, udhibiti na uhamasishaji wa maendeleo ya ushirika nchini. Sheria inaipa tume mamlaka ya kutekeleza moja kwa moja kazi za usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika kutoka ngazi za mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa hadi kwenye ngazi ya taifa. Tume ilianza utekelezaji wa majukumu yake mwezi Februari 2015. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaundwa na makamishna 11 akiwemo mwenyekiti wa tume na makamu wake. Mwenyekiti wa tume anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamishna 10 wanateuliwa na waziri mwenye dhamana ya ushirika.
Tangu tume makamishna wameteuliwa na tumechukua jukumu letu, naona kuna mabadiliko makubwa ndani ya tasnia ya ushirika nchini. Ushirika hapa Tanzania ilifikia wakati mtu naona aibu kujipambanua nao kwa sababu ya vile sura yake ilivyoharibika. Ushirika ulifananishwa na wizi. Ushirika ilionekana ni mahala pa watu kwenda kupiga dili. Mali ya ushirika ilionekana kama haina mwenyewe. Lakini tangu tumechukua jukumu hili kwa ushirikiano mzuri kwanza tunaopata kutoka taasisi za serikali, waziri, mawaziri wote wa Wizara ya Kilimo, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe ambaye amevalia njuga yetu tunamuita kama simba wa ushirika, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye yeye hana cha msalie mtume tunapozungumza ushirika. Kwa hakika ushirika ni njia au mbinu iliyothibitika pasipo na mashaka kwamba ndiyo njia ya uhakika ya kujenga uchumi imara wa wananchi walio wanyonge. Hii sio japo imetamkwa dhahiri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni mbinu iliyojaribiwa kimataifa. Hatuianze Tanzania kwamba ndio njia ya hakika ya kujenga uchumi wa watu imara. Na sasa hivi tunapozungumzia habari ya kujenga Tanzania viwanda, ushirika una fursa kwa maana kwanza kuanzia uzalishaji wa mazao kupitia umoja wa wakulima kwenye vyama vyao vya msingi AMCOS, lakini vile vile kwenda kwenye vyama vikuu union. Katika ngazi hizo za uzalishaji inawezekana sana kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya wakulima, lakini kupitia union au katika ushirika wa vyama kimoja na kingine, tunasema tunakuwa na mradi wa pamoja, ushirikiano wa washirika, joint enterprises, ambazo zinaweza zikaanzisha viwanda kwa kuongeza thamani. Hii ndiyo Tanzania ambayo tunaelekea, ambayo Mheshimiwa Rais wakati wote anaizungumzia. Lakini ushirika sio mazao tu. Ushirika ni pamoja na vyama vya akiba na mikopo. Lakini ushirika uko katika karibu nyanja zote za maisha ya binadamu. Sasa haya yote tunayaangalia. Tumeona katika nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea, ushirika umekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa uchumi. Benki kwa mfano, mdau mkubwa wa benki yetu hapa ya NMB ni benki inayotokana na ushirika katika nchi ya Netherlands. Na ni benki yenye nguvu kubwa, na kama hivyo unavyoona sasa inavyofanya vitu vyake hapa nchini. Kwa hiyo ushirika una uwanda mpana sana. Kimsingi unagusa maisha ya kila siku ya kila mwananchi. Inaanzia kwanza unavyohitaji vyakula, mahitaji ya kila siku ya nyumbani, unayapata kwenye duka la ushirika. Vyakula vya kawaida kwenye ushirika wa walaji. Lakini katika uzalishaji, katika mtaji, kutafuta mtaji, tunapozungumza benki, I mean SACCOS. SACCOS ni benki ya nyumbani. Benki ambayo unaamka asubuhi unahitaji kitu fulani, unawasilisha mahitaji, maombi yako, na kama iko kwa wakati sahihi na kamati ya mikopo ya SACCOS yako, unaweza kupata mkopo siku hiyo, kwa sababu ni SACCOS ambayo mnafahamiana, dhamana zenu zinajulikana na huna shida ya wadhamini, tofauti na benki nyingine, lakini riba yake ni nafuu. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Nimeona kwa mfano ambapo sasa serikali imeamua kuwa na mazao ya kimkakati, kwa maana ya mazao yanayogusa jamii kubwa ya Watanzania. Tulikuwa na mazao matano, sasa ni sita. Iko korosho, iko kahawa, iko chai, Iko tumbaku, iko pamba, iko michikichi. Maeneo haya, mazao haya yanagusa zaidi ya asilimia 60 au 70 ya wakulima wote nchini. Mazao haya yakiongezwa thamani ni mazao ambayo yanaweza kajenga uchumi mkubwa wa taifa letu. Sasa haya ni mazao ya kimkakati na sisi kama tume tumeamua kuyasimamia. Mwaka huu miaka iliyopita tulianza na zao la korosho kama zao la mfano kwanza katika kujenga mifumo ya ushirika, ambayo ilionyesha mabadiliko makubwa sana katika bei, lakini katika ubora wa zao lenyewe. Sasa serikali imeamua mazao haya yote mengine yaingie katika mfumo wa ushirika, na tumeona mabadiliko makubwa. Mabadiliko kwa maana ya bei, mabadiliko kwa maana ya manufaa kwa mkulima, mabadiliko kwa mchakato mzima wa wanunuzi, kwa sababu kwa mfano zao la pamba miaka ya nyuma ambapo tulisema linanunuliwa kwa soko huria, kimsingi halikuwa soko huria, ilikuwa soko holela. Ubora wa pamba ulishuka kwa sababu hakukuwa na madaraja, lakini vile vile hata uzalishaji uliyumba kabisa. Lakini mwaka huu ukienda kwa wakulima utasikia wanavyoshukuru kwamba sasa kupitia ushirika tunaweza kuuza zao letu bila wasiwasi, bila kukopwa. Lakini wanunuzi wenyewe hawajapoteza pesa kama walivyokuwa naibiwa miaka ya nyuma. Hata wanunuzi ambao mwanzoni walikuwa wanapinga kabisa mfumo wa ushirika, sasa wana furaha kwamba kumbe kupitia ushirika zao hili linaweza kuboreshwa. Changamoto haziwezi kaisha mara moja. Hii tatizo la upotevu na udanganyifu katika vyama vyetu, katika mazao yetu umekuwepo kwa muda mrefu tangu ilivyoingia sera ya soko huria. Kwa hiyo hatutegemei mara moja yaishi, lakini mwelekeo ni mzuri, ni chanya na watu wanafurahia.
Mrajisi wa vyama vya ushirika ambaye ndiye mtendaji mkuu na katibu wa kamisheni ya tume anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mrajisi anasaidiwa na naibu wa rajisi wawili wanaoteuliwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja akiongoza divisheni ya usimamizi na udhibiti na mwingine akiongoza divisheni ya uhamasishaji. Divisheni ya usimamizi na udhibiti ina sehemu tatu ambazo ni sheria na usajili, ukaguzi na usimamizi, na usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika vinavyotoa huduma za kifedha. Divisheni ya uhamasishaji ina sehemu mbili: sehemu ya uhamasishaji na uratibu na sehemu ya masoko na uwekezaji. Vile vile, tume na ofisi za mikoa na wilaya kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za usimamizi na udhibiti. Aidha, tume ina divisheni ya utawala na rasilimali watu na vitengo vingine: kitengo cha utafiti na mafunzo, kitengo cha uhasibu na fedha, kitengo cha mipango, ufuatiliaji na tathmini, kitengo cha mawasiliano ya serikali, kitengo cha sheria, kitengo cha manunuzi na ugavi, kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano na kitengo cha ukaguzi wa ndani. Sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 imeipa tume mamlaka ya kusimamia, kudhibiti na kuhamasisha maendeleo ya vyama vya ushirika nchini. Katika kutekeleza kazi ya usimamizi na udhibiti, tume inafanya yafuatayo: kuandikisha na kufuta vyama vya ushirika, kukagua na kusimamia vyama vya ushirika, kuhifadhi na kuendeleza rejista ya vyama vya ushirika, kuhakikisha majina ya vyama vya ushirika vilivyoandikishwa au kufutwa kwenye daftari la usajili wa vyama vya ushirika yanatangazwa kwenye gazeti la serikali, kuamua migogoro na malalamiko yanayoibuka katika vyama vya ushirika na kushirikiana na mamlaka za TAMISEMI katika kazi ya usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika.
Kama mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Bara, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha vyama hivi vinasajiliwa na kwa mujibu wa sheria, kanuni na masharti yale, lakini pia vinafutwa kama vinakuwa havikidhi mahitaji ya kisheria. Hiyo ndo kazi yangu kubwa katika nani ya kuwa mrajisi wa vyama vya ushirika. Ndio maana nafasi yangu hii ni kama wakati mwingine ni kama hakimu hivi, kwamba ukiona jambo liko sawa unalibariki, ukiona jambo haliko sawa unalirekebisha. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya maana mrajisi. Wengine wamezoea kusema msajili. Msajili. Sasa wasajili mara nyingi anaweza akisajili anaacha, yani haendelei kuwafuatilia wale watu. Lakini mrajisi maana yake unasajili lakini bado unaendelea kumfuatilia huyu mtu kama anafuata sheria na Na kanuni na taratibu na miongozo ambayo unaitoa. Kwa hiyo kwenye eneo la urajisi, hiyo ndio kazi yangu kubwa. Kama mtendaji mkuu wa tume sasa ni taasisi. Ni taasisi ina rasilimali watu, ina rasilimali fedha, ina rasilimali mali zingine. Zote hizi zinapaswa kusimamiwa. Kwa hiyo kama mrajisi, kama mtendaji mkuu, maanake nasimama kama afisa masuhuli wa taasisi.
Katika kutekeleza kazi ya uhamasishaji, tume inafanya yafuatayo: kusimamia na kuratibu jukumu la uhamasishaji kwa kushirikisha wizara za kisekta, mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa na wadau wengine; kuratibu uandaaji wa mipango ya kiuchumi ya vyama vya ushirika na utekelezaji wake, na kusimamia na kuratibu jukumu la uhamasishaji kuhusu masoko na uwekezaji kwa kushirikisha wadau mbalimbali, wizara za kisekta na serikali za mitaa. Sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 inampa mrajisi wa vyama vya ushirika mamlaka ya kusimamia shughuli za vyama vya ushirika, ikiwa ni pamoja na ukaguzi kwa mujibu wa vifungu namba 91 na 93 vya sheria ya ushirika.
Kuundwa kwa tume kumeleta muonekano mpya na utendaji mpya wa taasisi hii katika tasnia. Na yako mafanikio mengi ambayo tumeyapata. Labda kabla ya mafanikio niseme majukumu yetu sasa makubwa ni mawili. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha tunasimamia vyama vya ushirika kwa mujibu wa sheria hii, kanuni hizi na masharti ambayo vyama hivi vinakuwa vinaitengenezea. Kwa neno moja ni udhibiti. Lakini eneo la pili ambalo tunalifanya ni kuhamasisha, kwa sababu tume inasema Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo tunapaswa kuendeleza pia sekta ya ushirika. Kwa hiyo sehemu ya pili tunahamasisha watu ambao wanaonekana wana nia ya kuwa pamoja kwenye ushirika ili waweze kuanzisha vyama vya ushirika, kwa sababu kimsingi hii ni taaluma na inahitaji watu kuwezeshwa wajue ni taaluma ya namna gani na waweze wanapoungana wanafanyaje. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hizo mbili. Kazi ya kwanza ni ya udhibiti, kazi ya pili ni ya kuhamasisha vyama viweze kufanya kuanzishwa. Toka taasisi hii imeanzishwa mwaka 2014, yako mambo mengi ambayo yamefanyika, na hasa katika kipindi hiki cha awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kumekuwa na maendeleo makubwa sana, kwa sababu miaka hii ya katikati hapa vyama vingi vilikuwa havifanyi vizuri, hasa vyama vya mazao vilikuwa havifanyi vizuri, lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani tumefanya vitu vingi sana ambavyo kwa sasa vinaanza kuonekana. Jambo la kwanza ni hii tasnia iko kisheria. Kwa jambo la kwanza tunahakikisha kwamba sheria inafuatwa. Vyama hivi vinatakiwa kufuata sheria, kwa maana kila jambo ambalo wanalifanya lazima lihusiane na sheria. Kuna mambo ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na makisio, mambo ya kufanya wanakaguliwa, kuna mambo ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaendesha mikutano, wanachagua viongozi ambao ni wenye weledi na walio waaminifu na waadilifu. Kwa hiyo kwenye eneo hili tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana serikali ya awamu ya tano imefanya. Na eneo kubwa ambalo sasa limewavuta watu wengi ni ile kwamba watu walikuwa wanafikiria vyama vya ushirika ni mahali pa kwenda pa kupiga dili. Mheshimiwa Rais anatumia maneno haya, kupiga dili, lakini kwa sasa kwa kiasi kikubwa tumewadhibiti watu hawa. Muda mwingi tunahakikisha kwamba mtu yoyote ambaye kwa kweli amepatikana na hatia ya kutumia au kufanya ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika ni lazima achukuliwe hatua. Kwa hiyo kwenye hili serikali ya awamu ya tano haina msamaha, ni kwamba watu wote wanahakikisha kwamba wale ambao wamefanya ubadhirifu wanachukuliwa hatua. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini hatua ya pili, vyama vimeanza kuwa na muonekano ule unaotakiwa, kwa maana ya vinaanza kuwa sasa imara, kwa sababu ili vyama viendelee ni lazima viwe endelevu, na kuwa endelevu manake lazima visimamiwe sawa sawa na inavyotakiwa. Lakini tumeingia maeneo ambayo wakati mwingine yalikuwa magumu kufanyika huko nyuma. Tumeingia sasa kwenye kokoa, kwenye kakao kule kuna vyama tumeshavianzisha, tumeanzisha vyama kwenye miwa, tumeanzisha vyama kwenye chai, Kunaonyesha vyama vya walaji kule Ngorongoro Crater kule ambako kimsingi wale wakazi wa kule hawaruhusiwi kufanya mambo ya shughuli za kilimo, lakini sisi tumeweza kuwaunganisha na wameanzisha vyama. Lakini pia tumeweza kuhakikisha wale wanataaluma ambao wanasimamia taasisi hizi kuwa na weledi. Tumekuwa tukifanya semina mbalimbali ili kuwaingiza wataalamu hawa wawe na weledi, lakini pia wajue kazi zao na hasa kubadilisha fikra zao kwamba serikali ya awamu ya tano inapenda watu wafanye kazi. Kwa hiyo nayo kwa kiasi fulani tumeihuisha. Lakini jambo kubwa ambalo sasa wengi tunalifurahia ni kwamba vyama hivi sasa wakulima hasa wakulima wanapata faida kutokana na vyama hivi. Bado changamoto zipo, lakini wakulima wanapata faida kwa sababu kwa kiasi kikubwa wanao sasa wanaweza kukaa wakapanga bei au wakaanza kujadiliana bei na wale wanaonunua, lakini pia wanaweza wakanunua au wakapata bidhaa zile kwa maana pembejeo kwa bei nafuu, kwa sababu sasa wananunua kwa pamoja.
Mrajisi kupitia maafisa ushirika ana jukumu la kuhakikisha kuwa sheria, kanuni na masharti ya vyama vya ushirika yanafuatwa na kutekelezwa katika maamuzi yanayotolewa na bodi na menejimenti ya chama. Sheria na kanuni za ushirika za ukaguzi na usimamizi zinafuatwa. Vitabu vya hesabu na kumbukumbu mbalimbali katika vyama zinatunzwa kwa usahihi na kwa mujibu wa sheria, na watendaji wa vyama vya ushirika wanajengewa uwezo katika uandishi wa vitabu vya hesabu za chama. Mrajisi wa vyama vya ushirika kwa kutumia warajisi wasaidizi wa mikoa huchambua na kuidhinisha makisio ya mapato na matumizi na kutoa hati ya ukomo wa madeni. Ili aweze kutekeleza jukumu hilo, mrajisi analo jukumu la kuandaa na kutoa miongozo ya ukaguzi na usimamizi kwenye vyama vya ushirika. Majukumu ya mrajisi wa vyama vya ushirika hayawezi kuwa mbadala wa majukumu ya wanachama ya kusimamia uendeshaji wa shughuli za chama cha ushirika. Katika ushirika, anayewajibika kuhakikisha kuwa hesabu za chama zinaandaliwa kwa wakati ni wanachama wenyewe, bodi ya chama na watendaji wanaohusika katika kuzitayarisha na kuziandika.
Wito wangu kwa Watanzania kwanza kwa ujumla, watambue kwamba dhana ya ushirika ni dhana ya asili ya kutoka uumbaji wa Mungu. Labda manake Mungu hakuumba mtu awe pekee, alivyomwota mmoja tu akamuumbia mshirika mwenzake mwanamke. Lakini Mungu ana malaika ambao wanamsaidia katika kazi mbalimbali. Hii ni ushirika. Kwa hiyo katika maisha ya binadamu ya kila siku huwezi ukakwepa ushirika. Uko katika familia, uko katika jamii, katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ni waase tu wa Tanzania wote kwamba tuangalie ushirika kama ni mfumo sahihi wa maisha, lakini ndio njia ya uhakika ya kujenga uchumi wetu, ambayo ni vyema tukawa wadau wa hakika. Mwanachama wa ushirika sio kazi yake kuangalia tu viongozi wanafanyaje. Yeye ana wajibu kabisa wa kushiriki kutoa mawazo, kujenga ushirika wao. Ana wajibu kabisa wa kukemea na kusimamia viongozi wake. Lakini viongozi vile vile walioteuliwa au waliochaguliwa kusimamia vyama vya ushirika, iwe vya mazao, viwe vya madini, viwe vya fedha, viwe vya namna yoyote ile, lazima wajue kwamba wamebeba dhamana ya wenzao. Hawakupewa hizo nafasi kuwa walaji, kuwa miungu watu wa kukemea na kugombeza wanachama wanapotoa mawazo yao. Wamepewa dhamana ya kulinda rasilimali za wanachama. Tumeona viongozi ambao wanapopewa nafasi hizi wanazitumia wao, kama ni vyama vya kuweka na kukopa, wao ndio wanajikopesha. Wanaziingiza SACCOS, wanaziingiza vyama zao kwenye madeni makubwa, na wao wanaondoka na fedha. Kwa hili hatuna msalie mtume. Hakuna jiwe ambalo halitapinduliwa katika kurejesha na kutafuta mali za wanaushirika. Hii ni sio watu wasije wakafikiri sijui nitakata rufaa, nitaenda mahakamani, sijui nitafanya nini, ucheleweshi. Hakuna, sisi tunachohitaji ni mali za wanaushirika zirejeshwe. Kwa hiyo dhamana hii waibebe kwa mikono miwili. Lakini vile vile ni watake wadau wengine ambao wamepewa dhamana ya kusimamia ushirika, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali za majiji na miji na wilaya, Hawa ni walezi wa vyama vya ushirika, wavisaidie. Kuwa mlezi sio kuwa polisi. Kuwa mlezi ni pamoja na kuvishauri namna ya kuimarika, kuviongezea nguvu, sio kutafuta tu udhaifu. Ukiona udhaifu, uwaelekeze namna ya kufanya ili wawe bora zaidi. Hawa ni wananchi wetu, tusisubiri mpaka waziri mkuu aone aje akemee mali ya wanaushirika imeliwa katika mkoa au katika wilaya yako. Ulitakiwa uone mapema. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua hili jukumu kwa mikono miwili na tukasaidiana. Kwa hakika manufaa ya ushirika ni makubwa sana kwa nchi yetu, na mimi nina imani kwa kweli mtazamo sasa ni chanya. Kule kwenye kokoa kule Kyela tulikuwa tunapata shida sana wakati tunaingiza mfumo wa ushirika, lakini wananchi wana furaha. Bei imetoka shilingi 2000 kwa kilo, sasa iko 4000 karibu na 600, ambayo ni mabadiliko makubwa, na pesa hizi zinarudi kwa wananchi, zinarudi kwenye mzunguko wa wilaya. Ni mabadiliko, halmashauri zinapata fedha, na sasa tunataka tuelekee kwenye uongezaji wa thamani wa mazao.